Leo mna mechi na JKT, si ndio? Unategemea ushindi, kudraw ama kulose? Yaani kipi ambacho unategemea wewe kwenye mchezo wa leo?
Mtazamo wetu ni mmoja tu kwamba ni kuhakikisha tunaondoka na alama tatu, lakini kitu cha nyongeza zaidi kwamba JKT raundi ya kwanza tumempiga goli 2, basi leo aende kutegemea double standard. 2 mara 4 ni ngapi? Ni 8. Basi leo ndo kichapo atakachoenda kukutana nacho, kwa sababu ukitazama msemaji wake amekuwa na maneno mengi sana au kwamba leo anaenda kushuhudia soka safi, hadi wanyama watakuwa wanashangilia. Mimi nasema sio wanyama watakuwa wanashangilia, bali watakachokuwa wanakutana nacho hadi wanyama watakuwa wanashangaa kwamba wewe umetusemea vizuri, leo tena ndo anakuwa haya, unakuja kutuzalilisha.
Vipi kama mkikosa?
Hatuwezi kukosa, kwa sababu labda kama yeye anaomba Mungu mvua inyeshe, kama msimu uliopita mwaka jana tuliweza kusababisha sare kutokana na nini? Na mvua. Kama mvua haijanyesha, haki ya Mungu mi wallahi bi mtume nasema hivi, si chini ya goli 8 anaenda kupigwa, kwa sababu mimi nikiangalia sio mshindani mpaka sasa hivi na sio level yetu. Kama niliweza kumpiga raundi ya kwanza pale KMC, basi raundi hii tunaenda kumpiga kwake. Na wale wanyama aliokuwa anawataja kwamba wanaenda kuwa washangiliaji wakipongeza na kushuhudia kwamba soka safi kutoka JKT, atakuwa anasema kwa nini mmesajili staff?
Vipi kama karata ikigeuka, matarajio yakaenda ndivyo sivyo?
Ndio maana nimekwambia sina mategemeo ya kwamba kulingana na kikosi nilichonacho au aina ya wachezaji nilionao kwamba anaweza kaenda kunidondosha. Pale tuna wachezaji wanaoweza kuamua mechi, kwa sababu hii game tunaenda kucheza kama finali, kwa sababu tunajua mtani wetu ambaye tunaita Mkia FC wako nyuma yetu, wanataka kuhakikisha anachukua nafasi ya kwanza, na leo wanaomba dua sisi tuweze kusale au kufungwa. Sasa na sisi tunasema hiyo dua yao, dua ya mwewe haimpati kukwe au dua ya kuku haimpati mwewe. Basi ndio hivyo. Kwa hiyo yeye atakachokuwa amekaa nacho ndio mipango yake na mawazo yake, lakini sisi dhamira yetu ni kuhakikisha tunaenda kutetea ubingwa mara ya 4 mfululizo. Na ndio maana tunasema huyu JKT kasha tukaribisha nyumbani kwake. Silaha zote tunazijua, mbinu zote tunazijua. Uwanja ule sisi kwetu sio wageni. Labda mvua inyeshe. Isiponyesha, wale wanyama mimi nakwambia leo atakuwa anawashangaa kwamba inakuwaje nyangumi, sijui papa. Amesema kuna nyama gani wengine pale JKT?
Wote.
Wote na wengine wapo pale. Basi na yeye ni moja wa wanyama tu. Lazima waliwe.
Haya, sawa. Vipi kama itatokea mvua imenyesha? Kwa hiyo nyinyi mnaogopa mvua cha kwanza. Kwa hiyo vipi kama itatokea mvua itanyesha?
Nimesemea kwamba kama mvua ikinyesha inaweza ikawa afadhali kwao, kwa sababu 2 mara 4 ni 8, kwamba kinaweza isitokee idadi kubwa ya magoli, kwamba idadi ya magoli inaweza kafanyaje ikapungua, labda tukampiga hata 2, 3, 4 au kichapo cha kizalendo cha goli 5. Umeona, ndio hivyo nilivyosemea. Lakini endapo mvua haijanyesha bado still tunasimamia msimamo wa 8.
Ni ahadi gani unaitoa endapo mkifungwa ama mkifunga?
Mimi siku zote mimi wale siwezi kuaidia. Wale watoto wadogo kabisa. Na siku zote ninavyocheza na JKT naona kama nahesabu nacheza na watoto wa darasa 7, la 4, nafanya nao mazoezi. Mimi mtu wa kuahidi, mtu aliye yani unajua kuna mnyama ambaye anakuwa na mkia nyuma. Ule mkia akiwa anafanya hivi inzi wanafanyaje? Sasa mimi nataka niseme kwa yule mwenye mtu ambaye yule mnyama mwenye mkia ndo mimi namuhitaji, yule naweza nikamwekea ahadi. Labda ungeniuliza vipi kuhusiana na mchezo wa kesho, kwa sababu Mkia FC kesho ndo yuko uwanjani. Sasa
Tumalizane kwanza na mchezo wa leo.
ndio maana nimekwambia sina kingine, mimi ni kuhakikisha pointi 3. Labda ungeniuliza.
Hii unajua unaweza ukadharau timu ndogo alafu baadaye ikakuletea matokeo tofauti na ambayo uliyotarajia, kama ilivyotokea Fountain Gate na Simba juzi, si ndio? Sasa ikitokea mmefungwa, yaani nataka ahadi ambayo utatoa ikitokea mmefungwa.
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Sijamdharau JKT. Nina imani naye, anajua kucheza mpira na ni mshindani kwa timu nyingine, lakini sio kwa Yanga. Kwa Yanga sisi ni timu kubwa na ni timu tishio barani Afrika. Sawa? Ndio maana nimekwambia endapo, nataka nikwambie tu ndugu mwandishi, endapo ikitokea JKT akamfunga Yanga au akasababisha sare, mimi nitakupa mwandishi shilingi 50,000.
Mnasikia jamani?
Wanakusikia, mimi nasema uwazi kwamba endapo JKT akisababisha sare au akapata matokeo yeyote, tuseme ya sare au ya ushindi kutoka Yanga, mimi mwandishi nitakupa 50,000. Na sitegemei kwamba
Atufuti. Atufuti.
Haifutwi hiyo ahadi, iko wazi. Na JKT kichapo cha leo kama anavyosemaga yeye yule mchambuzi ya nani, msemaji wao anasema kichapo cha kizalendo, kichapo si cha nini. Sisi kwetu sisi kama mbwa mwitu.
Semaji letu linakuumiza.
Mimi nikitazama sioni kama kuna msemaji ambaye anaweza akamzidi Ally Kamwe. Unajua tuna set standard yake. Sasa msemaji wa nafasi ya pili anaweza kamuumiza wa nafasi ya kwanza?
Inaonekana anakuchoma sana.
Yupi wa kunichoma na maneno gani ya kuweza kunichoma mimi? Sijaona. Nataka niwaambie kabisa. Kwa Tanzania hii na barani Afrika wasemaji wengi wanacho cha kujifunza kutoka kwa Ally Kamwe.
Kama kipi?
Kama kipi? Kwa sababu Ally Kamwe anachokuwa anakizungumza, anazungumza fact za namba za mpira. Kuna wengine wanatafuta namna ya kwamba labda waangalie msimamo au matokeo ya Yanga ikiwa mabaya ndio waweze kusema, wa print waweze kusema, maana hawana creativity ya kwamba mimi niweze kumkela sehemu gani. Lakini msemaji wetu anakela, anasodoa na anakupa fact za namba za mpira. Kwa hiyo unakuwa huku unakeleka, huku unapata burudani ya kuelewa kwamba mpira upo namna gani.
Last time uliahidi baada ya game ile kwamba Simba isipoelekea robo finali unyolewe ndevu, si ndio? Hatimaye Simba ilifuzu kuelekea robo finali na uliomba msamaha usinyolewe, si ndio? This time around ukifanya kitu, yani kwa mchezo wa kesho unatoa ahadi gani endapo Simba itapoteza kwa Prisons au watachukua?
Mimi nimewaambia mara nyingi sana kwamba kuhusiana na ndevu zangu kwanza. Ndevu zangu ni za thamani kuliko klabu ya Simba. Na siku zote hiyo nimekuwa nimeifafanua mara nyingi sana. Kwa sababu utofauti uliopo, sisi Yanga au klabu ya Yanga inamiliki wanachama, inatumia rasilimali watu, ila ndugu zetu hao hawajui kutumia rasilimali watu, hawana wanachama, wao wana mashabiki. Sasa unawezaje kujua thamani ya klabu yako kama huna wanachama? Thamani ya klabu yako inapigwa calculation kupitia idadi ya wanachama wako, namna wanavyo contribute kwenye michango ya wanachama. Ndio maana nikawaambia ndevu zangu ni za thamani kuliko klabu yao. Nadhani walikuwa hawaelewi. Haya, na nikawaambia endapo wakiweza kufuzu kwenda robo finali au mimi nisipofuzu waje wanyoe ndevu zangu. Kulingana nafikiri kuna baadhi ya watu wachache ambao walijaribu kukaa chini kwamba sawa, huyu kwa nini alitamka hii hoja na tukienda kutekeleza nini kinatokea. Wakaona kwamba hawezi kuangusha brand kubwa ambayo inaizidi brand ya klabu yao. Ndio maana waliamua kukaa chini wakasema okay fine, wewe unachotusema ni sahihi, endelea kusema. Kweli ndevu zako zina thamani kuliko nini klabu yetu. Lakini pia nataka niwaambie kwa siku ya kesho wana mchezo dhidi ya Prison, na siku zote tunasema, ndio maana kuanzia leo sisi tunacheza na JKT. JKT ni jeshi la kujenga taifa. Sisi haliwezi kuleta fujo kwa wananchi. Hujawahi sikia mwanajeshi kutoka JKT akaja uraiani kuleta fujo. Hiyo haijawahi. Lakini kazi ya prison ni kufanyaje? Ni kumlinda mfungwa. Sasa mfungwa ni nani? Mfungwa ni yule ambaye ametoka Manyara, kasafirisha msiba, anauleta Dar es Salaam, na Dar es Salaam sehemu pekee ambao watu maarufu wanazikwa ni Kinondoni. Dar es Salaam watu maarufu wote unawajua wanakozikwa ni Kinondoni. Hivyo basi tunategemea kesho, nadhani kufikia saa 12 tutakuwa tumeshajua ratiba nzima ya mazishi na utaratibu, labda historia fupi pia ya marehemu tunaweza tukaipata kupitia pale makaburi ya Kinondoni. Na bila shaka nitakuwepo kwa sababu nafikiri alikuwa ni rafiki yangu, ni mtu ambaye namfahamu kwa mambo ya hapa na pale, nimecheza naye michezo mingi. Kwa lazima nitakuwepo kama moja ya rafiki kusikiliza wosia wa nani? Wa marehemu. Kwa kesho ndugu zetu wana kazi nyingine ya kwamba Lazima tukamhifadhi salama, akapumzike kwenye, akapate pumziko la milele. Sidhani kama anaweza kawa na mbio tena zozote au jeuri yoyote dhidi ya Prison. Hakuna.
Una kipi cha kumalizia kulingana na mchezo wa leo mnakuelekea kucheza na JKT?
Sisi tunasema kama kawaida, utaratibu wetu wana Yanga, twende pale pale tukawapigie kwata wanajeshi. Tukawapigie nini? Kwata wanajeshi. Yaani sisi ni wananchi. Jeshi haliwezi kusumbua wananchi. Hiyo biashara haipo. Jeshi haliwezi kusumbua wananchi. Wananchi ni wengi kuliko jeshi. Sasa tunaenda kuonyesha ni namna gani wananchi tuna nguvu. Tukiitaka jambo letu tunaweza kulifanya. Tunaenda kulitekeleza kupitia pale JKT Isamuhyo. Isamuhyo pale. Sawa? Kwa hiyo twende kwa wingi, lakini pale pale tunaenda kumtoa man of the match. Tofauti na watani wetu, man of the match alitoka JKT. Sisi man of the match anatoka kwa wananchi. Wananchi tuna nguvu. Wananchi tuna jeuri na tuna pesa na tunatamba nazo. Tunaongoza ligi na tunatamba nayo. Waliokuwa wanasema baridi wakae nafasi ya pili tu wakumbatie kama kuku au vifaranga fulani vimekumbatia nini? Yaani tetea kuku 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 anakumbatia vifaranga, sio? Ukiwa nafasi ya pili unakumbatiwa na Yanga, unakumbatiwa na Azam. Burudani.
Una kipi cha kumalizia kulingana na mchezo wa kesho wa Simba na Prison kwa mtani wako?
Mimi ninachoendelea kusisitiza kwamba wananchi tuna upendo, kwamba mtu yeyote hata kama alifanya mabaya, alikuwa na historia mbaya, lakini mwisho wa siku ukifika, tunavyosema anaenda kwenye nyumba yake ya milele, lazima tuende kwa wingi. Swala la kuomboleza ni lazima liwe la ushirikiano, kwa sababu ndo sehemu yake ya mwisho ya mapumziko na sehemu yake ya, tunasema tuna kitaalamu nadhani kidini wanasema tunaacha, tunaenda kumwambia kwamba na zile adhabu zote za milele zifanyaje, zikapunguzwe.
Mwanga wa milele.
Mwanga wa milele umwangazie. Mwanga wa milele safi. Wewe mchambuzi unafaa. Kwa hiyo nafikiria kesho.
Aya, nakushukuru sana Uchebe. Next time tunakunyoa hizo ndevu, sawa?
Sikiliza sasa, mbona wewe una haraka? Unajua marehemu alipambwa sana. Umekiona hiki kifaa? Twende hata hii tu. Umekiona hiki? Inaitwa nini? Laptop. Haya. Hii umeiona inaitwa nini?
MacBook. MacBook.
We. Si laptop nayo.
Hii inaitwa ni laptop lakini ni MacBook.
MacBook. Fine. Sasa umekiona hiki kifaa ndio kilichokuwa kinatengeneza kwamba movie ionekane nzuri. Sasa ndugu zetu walipambwa sana, walitengenezwa sana, waliwekewa kila maua, tukasema handsome boy, beautiful girl. Ilitokana na nini?
Hicho kifaa.
Hiki kifaa. Sasa siku ya kesho ndo kwa heri.
Aya, karibu sana na asante sana kwa kunipa muda wako.
Asanteni sana, tukutane kama kawaida saa 10.